Leo tumekuja na mambo mawili, lakini moja ndiyo kubwa zaidi lililotuleta hapa, ambalo ni kuingia makubaliano au kuingia udhamini na kampuni ya Emirates Aluminium Profile, ambao wao sasa watadhamini tuzo za mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi katika klabu yetu. Tutakuwa na mchezaji bora wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tuzo hii itatolewa na kampuni ya Emirates na ndio maana imeitwa Emirates Simba Fans Player of the Month. Tutaingia hapa makubaliano rasmi na tutasign nao kandarasi hii, na kimsingi tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa, lakini tutazingatia statistics za kila mchezaji, performance yake, na atatolewa majina ya kutokana na hizo statistics, na tuzo hizo au kura hizo zitaanza kupigwa kwa mwezi huu wa tatu. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza. Kwa hiyo kabla ya kusaini, ningempa nafasi ndugu yangu Chiko aelezee, au kwanza niwakabidhi wenzetu waelezee utaratibu na jinsi ambavyo makubaliano tulioingia, na baadaye Chiko ataelezea utaratibu wa kupiga kura, kisha tutasign na baadaye tutaelezea jambo ambalo mahsusi ambalo mmemuona hapa mwamba wa Afrika hivi sasa Luis Miquissone. Tutaelezea kwa nini yuko hapa na kwa nini tuko naye sasa hivi hapa. Karibu sana brother, ni kuongea na kaa hapa tu. Utajitambulisha na
Asante Haji.
Kwa majina nafikiri nafahamika, naitwa Isa Maeda, natokea katika kitengo cha PR, yani nazungumzia afisa mahusiano wa Emirates Aluminium Profile. Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo ni inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa, mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake ili lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba, tunaona wako kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi.
Habari za saizi jamani. Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst wetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura. Ndani ya siku 3 mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo itakaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari. Asanteni.
Nadhani sijamaliza, labda tubadilishane. Sasa mimi nadhani tungemkabidhi Luis Miquissone ambaye kama alivyosema kwa ufupi amekuwa man of the match kwenye mechi ya Simba versus Al Ahly. Kwa maana hiyo tuzo hiyo ya February sasa inakwenda direct kwa Luis Miquissone, ndiye mchezaji bora wa mwezi wa pili kwa kuwa alishinda wakati ule tulikuwa tumepiga kura, tulichukulia mechi ya Ahly ndiyo mchezaji bora wa February kwa automatical, kama alivyosema Chiko, man of the match, ambaye sio tu Simba tu imemchagua, lakini hata vyombo vya habari vya Afrika nzima vilimtaja Miquissone kwamba mchezaji bora wa mechi. Piga mwenyewe hapa na tuzo yako. Forward. Forward. Kuna maswali juu ya hili?
Bado mpunga.
Ha? Kuna mpunga hapa. Sheikh. Take this.
Thank you. I will talk something.
You want to answer something?
Yes, I need to thank them.
Not just Hmm?
I need to thank them.
To?
To thanks.
Okay. Anataka kushukuru kidogo.
I think it's afternoon now. Good afternoon. I want to thank for Emirates Aluminium Profile for the award, for the performance. This performance is for the team because we work together, we know each other. The award also, we go for the team. Only that.
Jamani, Louis amemaliza, nasema kwamba tuzo hii ni kwa ajili ya kikosi kizima, ni kwa ajili ya timu, kwa sababu sio yake peke yake. Hata umpunga ni kwa ajili ya timu. This also for the team?